Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumshukuru Allah kwa kutuwafikia kuweza kuendelea na darsa zetu za mwezi mtukufu Ramadhan, ikiwa tuko katika kumweleza Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Na darsa iliyopita tulifahamishwa ya kwamba namna gani Nabii Allah Musa alikimbia Misri, na sababu ni kwamba alikuwa amemuua mtu wa Firaun na hakukusudia, alimpiga mbao kama Qur'ani inavyosema, fawakazahu Musa faqadha alayhi. Na Firaun akatoa oda, akawaambia majeshi, mtafuteni Musa aje hapa nimuue. Na habari zile zilipotolewa na Firaun za kutafuta Nabii Allah Musa, ikawa katika ile timu ya Firaun kuna mtu ambaye kwamba ni mu'min, na kama Qur'ani inavyotuambia kwamba huyu alikuwa ni mu'min yaktumu imana, wajaa rajulun mu'minun min ali firauna yaktumu imana. Huyu alikuwa ni katika watu Firaun, lakini haamini uungu wa Firaun, haamini Mungu ni Mungu na imani yake ni ya dini. Akasikia yale maneno kwamba Firaun ametoa oda atafutwe Musa uawe, akaja akamwambia Nabii Musa kwamba wewe utafutwa na kimbia utoke hapa Misri, ama ukipatikana utauawa. Nabii Musa akatoka, na tukaelezea kwa urefu safari yake ilikuwa vipi mpaka akafika pahali akajipumzisha katika kivuli cha mti, na akawaona wasichana wawili wamekuja kutafuta maji kuwapatia mbuzi wao, na akawasaidia. Kisha baadaye wale wasichana wakaenda zao, na Nabii Allah Musa fajalasa bijanibi dhilli, akakaa ubavuni katika kile kivuli cha mti, na kama Qur'an inavyotuelezea akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Tukaendelea mbele, dhakara Ibn Kathir fi tarikhihi albidaya wan nihaya. Ibn Kathir ametaja katika kitabu chake cha tarikhi ambacho kwamba kinaitwa Albidaya wan Nihaya, anna ruaa, kwa kwamba ya kwamba wale watunga kanu idha faraghu min wirdihim, walikuwa wakimaliza kutukua maji wao na kuwapatia wanyama wao, wadau ala fami lbi'ri sakhratan adhima, walikuwa wakiweka katika mdomo wa kile kisima jiwe kubwa, manake mfiniko, na mfiniko wenyewe ni jiwe, ili kusingie uchafu na kusingie wadudu na maji yasiharibike. Fatajiu hatani almar'atani, baada ya kuwa lile jiwe limeshafinikwa kwenye kisima, huja hawa wanawake wawili, wasichana wawili, fayushri'ani ghanamahuma fi fadli aghnami nnas, wakiwapatia maji wanyama wao katika mabakisho ya maji ya wale wanyama wengine. Manake watu wameshanyosha wanyama wao na wameenda zao, kisima kimefinikwa, na wao ni wasichana, hawawezi kufungua kisima na hawawezi kwenda kutamana na wanaume kutika wanyama wao maji. Basi ile fadhl, mbakisho ule wa maji, wakiwapatia na wao wanyama wao. Falamma kana dhalika alyawm, siku hiyo, jaa Musa, Nabii Musa alikuja, farafaa tilka sakhra, akaliinua lile jiwe ambalo kwamba limefunikwa kisima, wahdahu, peke yake. Thumma staqa lahuma wasaqa ghanamahuma thumma radda alhajar, akaliinua jiwe lile akawatekea maji wale wasichana ya kunwa wao na kubeba, na akawatilia wanyama wakanywa maji. Thumma raddahu, kisha akaliregesha lile jiwe.
Na ajabu ya jiwe hili ambapo kwamba ni mfiniko wa kisima, lilikuwa ni jiwe zito sana. Tarikhi yasema wakana la yarfa'uhu illa ashratun, jiwe hili lilikuwa haiwezekani mtu kuliinua isipokuwa nilibebwe na watu 10, lifinikwe kisima, na wakati wakitaka kuteka maji waje watu 10 walibebe, waliondoshe lile jiwe ili maji yapatikane. Lakini mashallah, kulingamana na nguvu alikuwa amepatiwa Nabii Allah Musa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Allah Musa farafa'ahu Musa alayhi salam wahdahu, Nabii Allah Musa akaliondosha peke yake, waraddahu wahdahu, na akalirudisha peke yake. Hebu ni nguvu kiasi gani? Ni afya ya hali ya juu kabisa. Na tukumbuke hapa alikuwa ametoka Misri kwa muda wa siku 8 hajakula chochote, hivi ameweza kubeba jiwe la kubeba na watu 10 na anandaa jenge kwa ameshiba. Bila shaka ni nguvu ya kupita kiasi, na ndio maana yule bwana alipotewa mbao akafa, kwa sababu mbao imetoka kwenye nguvu za mwenye afya kisawasawa. Ikiwa jiwe ambalo kwamba labeba na watu 10 amekuja kulibeba peke yake mtu mmoja, na tarehe yasema alikuwa amekuja kutoka Misri hajala chochote, amekula majani tu ya barabarani kwenye miti. Bila shaka ni kuonyesha kwamba Nabii Allah Musa alikuwa na nguvu ya hali ya juu. Falamma raja'at alfatatani ila abihima, hawa watoto wawili wasichana waliporudi kwa baba yao, akhbaratahu bi khabari Musa, wakamjulisha baba yao habari za Nabii Allah Musa, wa biquwwatihi, na nguvu ambayo kwamba anayo Nabii Allah Musa. Walishangaa maana yake wao, hili jiwe la bebwa na watu 10 likafunikwa kisima na likaondoshwa na watu 10, huyu bwana ameliondosha yeye peke yake. Basi wakastaajabu sana kwa nguvu ambayo kwamba anayo Nabii Allah Musa, na wakamweleza mzee kwamba huyu bwana ana nguvu kupita kiasi. Watalabata minhu an yukrimahu ala hadha as-sani' al-jamili, na hao wasichana wakataka kwa mzazi wao amfanyie ikram Nabii Musa kwa kitendo hichi kizuri ambacho kwamba amekifanya cha kuwasaidia. Vile vile wakamwambia baba yao vile vile wa an yastajirahu liriayati alghanam, ya kwamba huyu bwana mkodishe ama mtukue, tumpe kazi ya kutunga mbuzi iliyowamlipa. Fa arsala wahidatan minhunna, mzee akamtuma msichana mmoja katika hawa wawili, litad'uhu ila abiha, ili akamuita aende kwa babake. Fajaatuhu wa hiya tamshi ala istihya, akaja msichana kwa Nabii Musa na huku atembea kwa haya. Faqalat lahu, akamwambia Nabii Musa, inna abi yad'uka, hakika babangu akuita, liyajziaka, ili akulipe, ajra ma saqaita lana, malipo ya kutunyoshea wanyama wetu mbuzi na sisi wenyewe kupata maji, malipo ya kutunyoshea wanyama wetu maji na sisi wenyewe kupata maji kubeba. Na tarikhi yasema innama sarrahat lahu bihadha lialla yuhima kalamaha arraiba. Na huyu msichana alimwambia Nabii Musa waziwazi, asi Nabii Musa akayatuhumu maneno yake na akayatilia shaka. Basi Nabii Musa aliposikia mwito wa mzee ya kwamba baba kuita, Nabii Musa alayhi salatu wassalam akatoka kumfuata msichana kwenda kwa mzee. Na tarikh yatuonyesha kwamba Nabii Musa, na ndio Uislamu na ndio dini, ya kwamba ni makosa manake kutembea msichana mbele mvulana nyuma, kwa sababu msichana kiasi alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ana maumbile manake ya kushawishi, na shetani na yeye huchangia zaidi kuonyesha urembo wake na kuonyesha mvuto wake. Basi Nabii Musa alayhi salam alijua mimi kikaa nyuma ya msichana basi kutakuwa ni mitihani mitupu. Nabii Musa akamwambia msichana, mimi nitatangulia mbele na kaa nyuma yangu, nitafuata barabara. Kama nitaikosea barabara basi utaniishiria Kwamba nimeikosea barabara ya sawa ni ipi, lakini katika kutembea mimi nitakaa mbele, wewe kaa nyuma. Falamma jaahu Nabii Allah Musa alayhi salam alipomjia mzee ambaye kwamba babake wale wasichana wawili, waqassa alayhi qissatahu, na Nabii Allah Musa akamsumulia huyu mzee kiswa chake ya kwamba mimi mambo yangu ni kadhaa, nimetoka Misri ndipo kwetu, na kumetokea mambo fulani kule, watu wamepigana, nikamtia mtu mbao akafa, na nimetafutwa kuuawa, nimekimbia. Akamwelezea baadaye habari yote ile kuanzia kumtia mtu mbao mpaka kufika pale kwa mzee. Qala lahu, huyu mzee akamwambia Nabii Allah Musa, na wanatarikh wasema mzee mwenyewe alikuwa ni Shuaib. Akamwambia la takhaf najauta min alqaumi dhalimin. Nabii Allah Shuaib ambaye kwamba tarikh asema kwamba aliishi muda mrefu na mpaka Nabii Allah Musa alimpata, manake watu wake walipokuwa wameshaondoka, zama zake zimekwisha, lakini alipata umri mrefu Nabii Allah Shuaib. Na riwaya nyingine mbele wasema kwamba ndugu yake Shuaib, wengine wasema ni mtoto wa ammi yake Shuaib. Yote tutaelezea haya. Akamwambia la takhaf najauta min alqaumi dhalimin, usiogope, usiche, umeokoka kutokana na watu ambao kwamba ni madhalim. Thumma zawajahu bibnatihi ala riayati alghanam, kisha Nabii Shuaib akamuozesha Nabii Allah Musa msichana wake mmoja kwa mahari ya kuchunga mbuzi. Maana yake ni kwa mahari ni kule kuchunga. Qala Ibn Kathir waqad ikhtalafu fi hadha ash-shaykh. Ibn Kathir asema watu wana tarikhi wamekhtalifiana juu ya huyu babake msichana ambaye kwamba alimuozesha Nabii Allah Musa, man huwa, ni nani? Faqila innahu Shuaib, baadhi ya watu wasema kwamba ni Shuaib alayhi salam. Wa hadha huwa almashhuru inda alkathirina, na hili ama kauli hii ambayo kwamba yasema huyu alikuwa ni Nabii Allah Shuaib ndio ni mashuhuri na inajulikana zaidi kwa watu wengi. Wanassa alayhi al-Hasan al-Basri, na al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala ametolea nas. Wa huwa manqulun an Malik ibn Anas, na hii imetukuliwa kutoka kwa Malik ibn Anas. Waqad asha Shuaib umran tawila, Nabii Shuaib aliishi umri mrefu baada halaki qaumi, baada watu wake kuangamia, hatta adrakahu Musa alayhi salam, mpaka Nabii Allah Musa akaja kampata. Watazawaja bibnatihi, na akamwozesha Musa alayhi salam mwanaye. Waqila, na riwaya nyingine asema innahu ibnu akhi Shuaib, huyu mzee ni mtoto wa ndugu yake Shuaib. Manake amuita Nabii Shuaib ammi, huyu mzee ambaye kwamba ni mwenye hao wasichana amuita Nabii Shuaib ammi. Waqila ibnu ammihi, na yasemekana vile vile riwaya nyingine ni mtoto wa ammi yake. Walaysa huwa Shuaib an-nabii, na alikuwa si Shuaib. Hizi ni riwaya ambazo kwamba zimekuja kwa njia tofauti tofauti, lakini tuambiwa wara'yul awwal arjah, na rai ya kwanza ama kauli ya kwanza ndio arjah, iliyoshinda zaidi, yenye nguvu zaidi. Wa huwa alladhi alayhi alkathiruna min ahli tafsir, na ndio rai ambayo kwamba na ndio dalili ambayo kwamba alayhi alkathiruna min ahli tafsir, watu wengi mufassirina wameielezea ya kwamba nabii huyu ama huyu ambaye kwamba alikuwa na wasichana na akamwozesha Nabii Musa alikuwa ni Nabii Allah Shuaib alayhi salatu wassalam. Wamakatha Musa alayhi salam fi ardhi Madyana baada an tazawaja bibnati Shuaib. Nabii Allah Musa alikaa katika ardhi ya Madyan baada ya kumuoa mtoto wa Shuaib. Wa huwa yara alghanama, akawa atunga mbuzi, hatta atamma almudda, mpaka akatimiza muda. Wa hiya ashru sinina, nayo ni muda wa miaka 10. Nabii Allah Musa alitunga mbuzi kwa muda wa miaka 10 na ikawa ndio mahari yake ya kumuoa binti ya Nabii Allah Shuaib. Inshallah tutajua mbele kutaendelea namna gani, na darasa ya mbele itatufahamisha mambo yanaenda vipi, na ambapo kwamba yaja mbele Kuna habari kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.